Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu tunaokuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wakwere. Wakwere ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi hasa katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Wanakadiriwa kuwa zaidi ya 100,000. Lugha yao ni Kikwere. Asili. Historia inaonyesha kuwa Wakwere walisafiri pamoja na Wazaramo na Wakutu kutoka nchi za mbali. Makabila haya matatu kwa kiasi kikubwa hawatofautiani mpaka lugha. Sio tu mila na desturi, bali makabila haya matatu hata baadhi ya majina wanachangia. Baadhi ya misamiati wanayotofautiana haitokani na msingi wa lugha, bali inatokana na kuachana kimazingira baada ya kufika maeneo ya pwani. Utawala. Wakwere hawana chifu kama makabila mengine, ila wana mtemi ambaye ndiye kiongozi mkubwa kwenye jamii yao. Wakwere wengi ni watawala na wana viongozi mbalimbali katika serikali. Mfano, mojawapo ya kiongozi wa Wakwere ni aliyekuwa rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kama Waluguru, Wakaguru, Wakutu na Wazaramo, kabila hili la Wakwere pia linafuata mfumo jike, yaani ukoo wa mama ndio unaongoza familia na watoto wote wanahesabiwa kuwa wa ukoo wa mama. Kabila hili la Wakwere limepata umaarufu mkubwa miaka ya hivi karibuni kutokana na kuwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 ambaye ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi wengine, kwani katika familia ya Rais Kikwete kuna viongozi mbalimbali akiwemo baba yake mzazi, lakini pia mtoto wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete ambaye ni Ridhiwani Kikwete. Mila na desturi. Mila za kabila la Wakwere ni unyago kwa wanawake na jando kwa vijana waliobarehe. Na baada ya kufanyiwa jando na unyago, huwa wanafanya sherehe kubwa na za kupendeza zaidi. Wakwere hufanya sherehe hizi za jando na unyago, kwani kwa kufanya hivyo wanafundisha vijana na mabinti zao kuweza kuishi na kukabiliana na changamoto za maisha. Lakini tambiko ni sehemu ya mila na desturi ya kabila la Wakwere, na Wakwere hufanya tambiko mara moja kwa mwaka, na maana ya matambiko yanayofanywa na Wakwere ni kiashiria cha kuenzi marehemu. Lakini wakati mwingine tambiko hufanywa endapo familia itakuwa na matatizo madogo madogo. Wanaenda kufagia makaburi ya ndugu zao waliofariki dunia kwa ajili ya kutatua matatizo yao. Baadhi ya sifa zao ni kuwa watu wastaarabu, wanakarimu sana wageni. Wakwere huona fahari pale ambapo nyumba yao imejaa wageni. Hupenda utani, lakini pia ni watu wa majigambo na kujidai bila kiburi. Koo. Kwa upande wa koo za kabila la Wakwere ni pamoja na ukoo wa Kokeko, ukoo wa Bunga, ukoo wa Semindu na nyinginezo nyingi. Japo kwa asilimia kubwa koo hizi hufanana sana na koo za Wazaramo, Waluguru na Wakutu. Ndoa. Katika kabila la Wakwere zamani, katika suala zima la ndoa, kijana anapotaka kuoa mwanamke ambaye amesharidhika naye kwenye suala zima la tabia na maadili, anamwambia baba yake mzazi. Ndipo baba yake anaenda kukutana na baba wa binti na kuongea naye swala hilo. Baada ya maongezi yao, mvulana anakwenda kumuona msichana na kinachofuatia ni kifunga uchumba na baadaye ndoa hufungwa. Katika hilo, wasichana walikuwa wakichumbiwa walikuwa wadogo sana, lakini hawakuruhusiwa kwenda kwa wanaume mpaka wanapovunja ungo na kufuata taratibu zote za kuwekwa ndani na kupewa mafunzo maalum ikiwepo jinsi ya kuishi na mume. Pia msichana anapokwenda kwa mume alikuwa akielekezwa kuwa kama hataona hedhi yake anapaswa kumwambia mama mkwe wake, ambaye baadaye atakwenda kumwambia mama mzazi wa msichana huyo. Mahali ya mwanamke ilikuwa ni fedha au ng'ombe, na hadi sasa utamaduni huo upo kwa baadhi ya maeneo. Nyumba za Wakwere. Nyumba za asili za kabila hili ni za udongo na nyasi, na kumekuwa na uvumi katika miaka hivi karibuni kuwa endapo mtu atajenga nyumba nzuri basi anaweza kutengwa na jamii, jambo ambalo lilikuwa likionekana kuwa ni kweli kwa kuwa wananchi wengi wa kabila hili waliendelea kuishi kwenye nyumba za asili. Elimu. Katika suala la elimu kwa kabila hili la Wakwere, wao mwanzoni walikuwa wanatoa elimu ya jando na unyago kwa wasichana na wavulana. Na kwa upande wa unyago, msichana anapovunja ungo anawekwa ndani hadi miaka 2 akisubiri ngoma ya kutoka na kufundishwa kuhusu maisha ya ndoa na usafi juu ya mwili wake. Elimu ya unyago imekuwa ikimfanya msichana huyo kujiandaa na maisha ya kuwa mama na kuweza kutunza familia yake. Shughuli. Kabila la Wakwere wengi wao wanajishughulisha na kilimo cha mazao ya chakula kama vile mihogo, mtama na mahindi. Lakini pia mazao ya biashara ni mahindi, kunde na kadhalika. Chakula cha asili. Kabila hili la Wakwere wana chakula chao cha asili ambao ni mtama na mboga zikiwemo kunde, choroko, njegere, mbaazi na fiwi. Ugali huwa ni chakula cha pili baada ya mtama. Ngoma za asili. Kabila hili la Wakwere wana ngoma za asili ambazo miongoni mwa ngoma hizo ni ngoma za mashetani, madogori na ng'anga. Na ngoma hizi huchezwa wakati mtu akionekana kuwa na mashetani, ambapo dalili za mtu huyo ni kutetemeka kama mtu anayehisi baridi kali, na mtu huyo akipigiwa ngoma kama hiyo anacheza na watu huenda kutafuta dawa. Aidha, ngoma ya dogoli inapopigwa, mganga na mteja wake wote hucheza. Na hii ni historia ya kabila la Wakwere wanaopatikana katika mkoa wa Pwani nchini Tanzania. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.